Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kokote pale ulipo na kukaribisha bandari ya Dar es Salaam ambapo meli kadhaa ambazo zimekwisha tia nanga hapa zinaendelea na zoezi la kupakua mizigo, ikiwemo meli ya Cosco Shipping ambayo imebeba behewa zipatazo 14 za reli ya kisasa ya SGR za Watanzania zikitokea nchini Korea ya Kusini zinazotengenezwa na kampuni ya SSRST ya huko nchini Korea ya Kusini. Na zoezi la upakuaji wa behewa hizo ndio linaendelea hapa kama ambavyo unashuhudia. Jumla yake ni 14 kati ya 59 ambazo zimeagizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Unataka kufahamu zaidi? Karibu sana mtazamaji.
Ulinzi maaskari, wananchi kule, kazi iendelee. Boda boda, bajaji, mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha
Hiki ambacho tunakishusha hapa ni mabehewa kwa ajili ya kubeba abiria. Haya ni mabehewa ya SGR, ni mabehewa ya daraja la kawaida na kwa idadi yako 14. Kazi inaendelea vizuri na leo ikiwa ni siku ya pili tayari tumekushafanikiwa kushusha mabehewa 6 mpaka sasa, lakini kazi bado inaendelea. Kwa mabehewa ambayo yamekwisha fika, tunasaliwa na mabehewa 45 ambayo hayajafika nchini, yanaendelea na matengenezo huko Korea Kusini, na kati ya hayo 45 mabehewa 15 ni ya daraja la juu, yani business class. Hayo mabehewa 45 yaliyobakia yatakuja kwa awamu na mpaka kufikia mwezi wa 5 mwaka kesho yatakuwa yameshakamilika.
Ndio mabehewa pekee tutakayokuwa nayo ama kuna mengine ambayo ni tofauti na hiki ambacho tunakiona?
Yapo mabehewa tofauti na haya ambayo tumeyaona. Kuna seti za treni za kisasa ambazo zinaitwa kwa Kiingereza EMU, yani Electric Multiple Unit, seti 10 ambazo zinatengenezwa nchini Korea Kusini. Yenyewe ina vichwa viwili na seti ya behewa jumla 8. Kichwa kinakuwa kila upande. Sasa hivi zinaendelea na matengenezo na zitakuwa za kuja kwa kadiri matengenezo yatakapokuwa yanakamilika. Vitu vingine ambavyo vitakuja, kuna mabehewa ya mizigo ya aina tofauti tofauti ambayo kwa idadi yake ni 1430, lakini pia vipo vifaa kwa ajili ya matengenezo ya njia ambavyo na vyenyewe vipo kwenye matengenezo sasa hivi.
Mtazamaji, kama alivyoeleza mhandisi Lameck Magandi kutoka TRC, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC imesaini mikataba tofauti tofauti ya vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya SGR, zikiwemo seti 10 za treni za kisasa zinazotumia umeme maarufu kama EMU, vichwa 17 vya treni zinazotumia umeme, behewa 59 za abiria ambazo kati yake 14 ndio hizi umeshuhudia hapa zikishushwa kutoka kwenye meli hapa bandari ya Dar es Salaam, behewa 1430 za mizigo pamoja na vifaa vingine vya matengenezo ya njia na uendeshaji wa SGR. Nikwambie tu kwamba huu ni mwanzo tu na tuko hapa kuhakikisha ya kwamba kila kilichoagizwa kwa ajili ya reli hii ya kisasa tutahakikisha ya kwamba wewe Mtanzania unafahamu na kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Kazi iendelee.